Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Acha nikwambie ya kwamba this is the beautiful time that God has blessed you and to give it to you. And there is something God is going to talk to you. Kuna kitu ambacho cha kipekee ambao Mungu anakwenda kuzungumza na wewe. Wewe unayenisikiliza saa hii na kunitazama. Kuna jambo la kitofauti, kuna baraka za Mungu, kuna ushindi unaenda kupokea kupitia ujumbe huu. Hebu chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 11 mpaka 14. Biblia inasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Ndio maana nimekuambia liko jambo ambalo Mungu anakwenda kuzungumza na wewe. Na kuna ushindi ambao unaenda kupata katika maisha yako siku ya leo. Unaenda, maisha yako inaenda kubadilishwa, inakuwa sio kama ulipokuwa umezoea. Maadui waliozoea kukutesa, maadui waliozoea kukupiga, maadui waliozoea kukushambulia, unakwenda kuwasahau. Ile mashambulizi na mashaka na hofu na wasiwasi iliyokuwa imejaa kwenye moyo wako, unaogopa usiku, unaogopa mchana, unaogopa kufa, inakwenda kwisha. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, hawa wa Misri wanaowaona leo, it is the end. Hii ni mwisho, hawataona tena milele. Waisraeli ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wakati huo. Unajua kwa nini? Kwa sababu walikuwa jangwani. Kwanza walifika katikati ya jangwa, mbele yao kuna bahari, nyuma yao kuna Wamisri. Na wakajiuliza, nani atakayetupigania? Tukikimbia mbele kuna bahari, tukirudi nyuma Wamisri hawa hapa. Hapa jangwani hata tungeachwa, hakuna chakula, njaa ipo, maji hakuna. Watafanyaje sasa? Wakawa hawaoni tena kuishi. Wanaona kufa tu, wanaona kuangamia, wameshajikatia tamaa.